Kaka, mimi pesa yangu utanipa.
Wewe kuondoka unaondoka mwenyewe, sijakufukuza mimi, sawa?
Nakuheshimu sana unajua.
Hata mimi pia nakuheshimu.
Nakuheshimu unajua.
Tunaheshimiana kwa kifupi.
Nipe pesa.
Usinichoshe nisikuchoshe, tusichosha.
Bana, mimi pesa yangu utanipa.
Kijana.
Mimi pesa yangu unanipa unanipa.
Alo, brother. Brother.
Pesa yangu unanipa unanipa.
Jiangalie, jiangalie brother, nitakuloga. Mama, mama. We
Kumbe unaleta uchawi kwenye nyumba yangu, unaleta uchawi.
hivi wewe unanijua vizuri mimi?
Wewe nani?
Mama, mama, mama. Ndugu yangu nitakupiga nusu kaputi. Kila ukitembea unakata viuno tu. Unijui eh? Unijui? Uliza wenzako wote wananijua mimi ni nani.
Fresh. Fresh.
Kijana jiangalie.
Poa, mimi nakuachia hiyo hela.
Nimekwambia jiangalie.
Mimi nakuachia hiyo hela.
Mpumbavu mkubwa.
Mimi nakuachia hiyo hela, lakini hela yangu mimi nitaipata.
Wewe umetoka kwa na mambo yako. Wewe
Hela yangu mimi nitaipata bro. Mimi hapa naama, lakini hela yangu utanipa kwa njia yoyote ile. Kwa njia yoyote hela yangu utanipa.
usinitishe. Afu wewe mwangalie. Watu wengine bwana kwa kama hawana akili timamu eh? Hii sasa hii tunapiga chai na uozi.
Na miogo nimepata hii tu. Itakutosha si kama ikutoshi. Maana ikiwa toka asubuhi saa 5 hii ndio uje kunywa chai na usu, kama sio uchulo kitu gani?
Kwa tuseme muda wote ulienda kukaa huko kwa miogo yenyewe unapata ni hii tu.
Kwa mimi sasa ningefanyaje? Ningepata vitafunwa mimi sasa.
Sasa sungerudi tu.
Na ningerudi kwa hivyo ungenichamba.
Tungejua moja huko hamna. Wewe sema pitia tu sehemu zako tu bwana na wewe bwana wewe.
Hebu bwana kunywa bwana, mimi unanichelewesha sasa hizi nataka niwahi zangu mimi.
Ah. Kupitia pitia tu sehemu zako unazojua wewe basi tu, hauna lolote.
Ah, sister. Ah, habari.
Safi kwema.
Kwema, za hapa.
Salama mzima.
Ah, safi tu.
Karibu.
Asante. Bana sister, ni mazingira haya kama tunavyoonana tu siku zote, ila sio mwenyeji sana. Na shida yangu kubwa sasa ni chumba cha kuishi.
Chumba.
Ndiyo.
Vyumba. Sema kweli mimi hapa sijasikia. Ila kuna jamaa huyo adili sana na masuala ya vyumba. Kwa maana ni dalali. Kupatikana kwake ni jioni. Kwa hiyo kama itawezekana kumfuata jioni sawa.
Na vipi labda namba yake ya simu?
Sina namba zake za simu. Ila kama atapita maeneo haya nitakuchukulia, usijali. Lakini kwa namba ya simu mimi sina.
Dah, basi sawa. Lengo langu kubwa ilikuwa ni kuja kukusalimia na pia shida yangu kubwa sana ilikuwa ni chumba.
Aya, sawa, karibu.
Basi sawa.
Sawa.
Kijana.
Naam, naam.
Samani.
Bila samani.
Nakuomba njoo mara moja tuongee. Samani.
Sawa.
Karibu. Njoo, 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 njoo kae kidogo.
Ah.
Umesema unataka chumba. Ondoa shaka. Mimi chumba ninacho.
Ah, chumba unacho kweli?
Tena safi, nyumba nzuri. Wewe mwenyewe ukiona utafurahi na utaenjoy.
Wewe makusanya wewe. Chumba mpata wapi wewe? Hivi unataka kuja ipo serious kwa nataka chumba. Wewe chumba mpata wapi? Nyumba mpata wapi?
Sasa mimi namwambia utani. Alafu na wewe Nyakiswape, usione watu tumekaa hapa mjini ukatuchukulia oya oya. Watu na mipango miji yetu, sawa? Watu na vitu vyetu sisi. Usichukulie tu hivi kisala sala.
Iko chumba mpata wapi wewe? Una nyumba wewe? Una maisha gani mpaka uwe na nyumba ya kumpangisha mtu? Wewe mwenyewe umepanga.
Ndio tuishie hapo hapo.
Na vipi tunaweza tukupata muda kwenda kukiangalia hata saizi?
Yaani haina shida. Ila naomba nisui kama dakika moja hivi nimalizie hapa tuondoke. Tena kwa sababu hii ni hela. Naomba nifunikie hii. Asija kagaili bure. Dada.
Naam, naam.
Twende.
Basi sawa, haina shida.
Una lolote, una
Naomba nifunikie, nakuja sasa. Naenda namuonyesha, nakuja.
Sister, mimi nashukuru wewe kakiona hicho chumba kwanza.
Sawa?
Aya, sawa.
Unaongeze banda ili bwana tunatugonga gonga nisingevaa kofia hii.
Na sasa baada fulani wewe mwenzako huyo anataka chumba kweli? Wewe una nyumba wewe?
Wewe ishi hapo hapo tunakuuza. Nakwambia mimi nakutaka nikuone nikujaje.
Mabigi, umuone nani? Na ufanye haraka.
Vipi babu?
Vipi kwani?
Mbona sielewi?
Kipi ambacho uelewi?
Ah! Gani hapa? Bwana Makusanya eh.
Oha.
Ah, mzee.
Pita bwana, nipo huku.
Ah, uko nyuma nyuma huko.
Eh.
Sawa sawa.
Habari yako?
Safi, karibu.
Asante, kwema.
Kwema. Vipi mbona saizi?
Ndugu yangu, jambo lilileta nile tuliongea kwenye simu toka jana. Kaka, nyumba yako kwa binadamu wa kawaida kuishi inampa changamoto kubwa sana kuweza kuvumilia. Ina maana unacheka kwa kuwa unajua kinachoendelea ndani ya nyumba yako, si ndio hivyo?
Unajua unanichanganya. Bado hujaniweka sawa. Changamoto si nini, nyumba ya kawaida.
Kiufupi mimi niko hapa kumaliza huu utata, ni kwamba naomba upige hesabu ya siku nilizokaa, alafu nirudishie pesa yangu nyingine, katafute sehemu nyingine ya kuishi na sio pale kwako.
Wewe utakuwa na matatizo.
Kwa unavyoniona wewe, mimi sina akili timamu.
Umelipa kodi ya miezi mingapi?
Kodi iliyolipiwa pale ya miezi mitatu.
Miezi mitatu.
Yeah.
Umekaa muda gani?
Almost siku tatu.
Siku tatu.
Yeah.
Nimekufukuza?
Issue hapa ni pesa yangu, nyumba yako nikuachie, kwa sababu haiwezekani ndani ya nyumba unafanyiwa vituko ambavyo havieleweki. Mfano juzi niko zangu sebleni na afanya maandalizi ya kutaka kupika, mlango unagongwa. Na kwenda kuangalia hamna mtu. Mara mlango unajifungua wenyewe pasipokuwa na mtu. Kubwa kuliko najikuta nimelala chooni asubuhi kaka.
Hayo mauzauza. Mauzauza gani? Wamekaa watu wangapi? Mbona sija kusikia mauzauza yoyote? Mimi nimekaa muda gani pale? Mbona sija kusikia mauzauza yoyote? Leo wewe ndo unakuja kuniambia kuna mauzauza? Kaka, kama wewe yamekushinda, nenda. Lakini swala mimi nakurudishia pesa wewe imekuwa ni ngumu.
Kwa hiyo pesa yangu huwezi kunipa.
Sasa naona sio nataka niongee kitu gani labda nielewe. Wewe unataka niongee na nini ndo nielewe?
Pesa yangu huwezi kunipa.
Nakurudishiaje pesa na kwa mimi sijakufukuza wewe? Kuondoka muondoka mwenyewe. Kama unataka kwenda nenda, lakini mimi pesa kukurudishia sina.
Hapa kumaliza utata, mimi naomba pesa yangu nirudishie tu basi.
Mimi wewe sijakufukuza.
Hujanifukuza, lakini nyumba yako mtu hawezi kuishi. Nyumba ina mauzauza, nyumba ina vibwengo visivyoeleweka.
Hapo hapo. Mimi ni mtu na akili zangu timamu. Sio tunaelewana vizuri? Na watu huku wote wananifahamu. Sawa? Ina maana mimi ningekuwa najua ile nyumba na mauzauza, nisingechukua watu kuwapeleka pale. Wewe utakuwa tu unaota ndoto.
Naota.
Hizo ni ndoto tu unazoziota hizo.
Naota. Hivi wewe ndio maana ni watu wenyewe sina tatizo gani yani? Ha! Nimesemaje? Mimi naondoka. Hela yangu nitaitoa. Jinga wewe.
Yaani wewe unakuja kwangu afu unanionyesha ubabe, unanipiga mimi, si ndio? Hivi unanijua vizuri ama unanisikia? Mimi ndio Makusanya. Sawa, sasa mimi nitakuonyesha. Hela sikurudishi, na kama kuondoka ondoka wewe, mimi sijakufukuza. Sawa, sasa nakwambia hivi kwa taarifa yako. Kwa sababu umelianzisha na mimi Makusanya. Hapo natakiwa uondoke. Toka. Nikija nisikukute, nitapata mpangaji mwingine. Ebo, unakuja kwangu unanishia ubabe. Alafu unanipiga mimi, wewe unanipiga, unaweza?